Beautiful lady. Not gonna mention your name.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi kwake Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kuingia kwa ofisi kwa njia ambayo watu wengi wanasema kwamba ni njia ambayo haieleweki. Tunapozungumza sasa hivi kuna watu ambao tayari wameweza kufika International Criminal Court ICC wakiwa wanataka, mtazamaji wangu, Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuchukuliwa hatua kutokana na watu ambao wanasemekana kwamba wamepoteza maisha yao huko Tanzania. Kama vile unaona hapo kwa screen, kulingana na habari ambayo imechapishwa na Cyprian Nyakundi, anasema kwamba watu wamekambu nje ya ofisi za ICC ama koti ya ICC ama International Criminal Court wakitaka Mama Samia Suluhu aweze kuchukuliwa hatua kutokana na vifo za watu zaidi ya 1,000 ambao wanasemekana kwamba walipoteza maisha yao baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 tarehe 29, mtazamaji wangu. Na hivyo hivyo, mtazamaji wangu, upande wa Afrika Kusini pia nimeona kuna video nyingine ambayo, mtazamaji wangu, inaendelea kutrend ambayo watu pia wanaandamana wakisema kwamba ni lazima Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuchukuliwa hatua kutokana na, mtazamaji wangu, mambo ambayo yalitokea wakati wa uchaguzi ama baada ya uchaguzi mkuu huko Tanzania. Kwanza kabisa tazama vile mambo yanaendelea huko International Criminal Court, alafu tuendelee.
This beautiful lady. Not gonna mention your name.
Hawa ni watu ambao wanasema kwamba wanataka International Criminal Court waweze kuchukulia hatua kali ya kisheria Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya mauaji ya watu zaidi ya 1,000 ambao walipoteza maisha yao ama ambao wanaaminika kwamba walipoteza maisha yao kutokana na maandamano ambayo yaliendelea baada ya uchaguzi mkuu huko Tanzania. Na vile vile nimeona hii video nyingine ambayo nataka nikuchezee kutoka Afrika Kusini ambayo pia inaonyesha watu wa South Africa wanaandamana pia wanasema kwamba Samia Suluhu anafaa kuweza kuchukuliwa hatua kutokana na watu ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano.
Stop killing, you are a killer, Samia. Stop killing our people. You are a killer. Stop terrorism! Stop terrorism! Stop terrorism! Stop terrorism! Stop killing! Stop killing our family! Stop killing our people! Stop killing our family! Go!
So mtazamaji, hiyo ni video pia kutoka upande wa Afrika Kusini ama South Africa ambayo inaonyesha pia watu wako kwa barabara wanaandamana, wanasema kwamba ni lazima Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuchukuliwa hatua kutokana na mambo ambayo yalitokea Tanzania, mauaji ambayo yalitokea Tanzania wakati wa maandamano na mambo kama hayo. Na upande mwingine nimeona, mtazamaji wangu, Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake sasa, mtazamaji wangu, inasemekana kwamba opposition leader, mtazamaji wangu, ambaye anajulikana kama Heche anasemekana kwamba anytime from now, na ambaye alishikwa wiki mbili ambazo zimeweza kupita na amekuwa akizuiliwa na maafisa wa polisi. Inasemekana kwamba wakati wote kuanzia sasa hivi atapelekwa kotini na aweze kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi ama terrorist. Mtazamaji wangu, nadhani kwamba huyu John Heche alikuwa anazungumziwa na Sifuna jana kwa ile video ambayo nilikuwa nimekuchezea hii.
Baba alikuwa na marafiki kule Tanzania, ndugu zetu wa chama cha Chadema walikuwa marafiki wake wa karibu. Wakati ambapo tunaenda kumpumzisha baba, Vice Chair wa chama cha Chadema Mheshimiwa John Heche alikuwa aje Bondo kwa ajili ya kumsindikisha rafiki yake wa muda mrefu. Wale serikali ya Tanzania ilimzuia ndugu yetu John Heche, hakuweza kufika ndani ya Kenya ili kuweza kumwenzi rafiki yake, na alichukuliwa hapo hapo, pasipoti yake ikachukuliwa. Mpaka kufikia sasa hatujui aliko John Heche. Alishikwa kwa sababu yetu sisi wana ODM, kwa ajili alikuwa anakuja mazishi. Familia yake tunazungumza na wao, wananiambia kwamba John Heche yuko hali mbaya, ni mgonjwa, hajala kwa siku kadhaa, lakini serikali ya dhulma ambayo iko pale imekataa kumwachilia wala kumpeleka kotini jinsi ambavyo sheria zinahitaji. Sisi wana ODM tumesikizana kwamba kesho tutatoa
So mtazamaji, huyo sasa ambaye alikuwa anazungumziwa na Sifuna ndio anasemekana kwamba anaenda kushtakiwa kwa kosa ya uterrorist. Mtazamaji wangu, huyo ni ugaidi.
Na Mama Samia Suluhu Hassan, mtazamaji wangu. So hiyo ndio mambo ambayo yanaendelea kutokea Tanzania, wakati watu wengine wanaendelea kumstaki Mama Samia huko International Criminal Court, yeye anaendelea kudili na opposition huko Tanzania, na hii ndio jambo ambalo lilisababisha Watanzania wakaenda kwa barabara, kwa sababu alimshika mpinzani wake mkubwa ambaye alikuwa ni Tundu Lissu ambaye angepambana na yeye 2025, lakini akamshika na kumweka
There's a woman now who is staying in power now. She won 98% of the vote. Wow. Hi. 98%. No rigging. Wow. Congratulations. 90. Come on. Put it on 52. 57% is okay. Why 98? 98. Turn to someone next to you and say, women. Women. 98%. Oh, I love that woman. I knew it when she was wearing a camouflage. I said, aha. I saw this. So I saw it from afar. So what you are saying is 2% are the ones marching on the streets. I love Africa. I really love Africa. But it is also not the will of God to move around burning things because you are angry. The problem of Tanzania is not that lady. Is she called Suhulu or Suluhu? Huh? Suhulu. Yeah. It's not a problem. The problem is the church. Let me tell you. The Bible says we should pray for the leaders of our countries, all right? So if the leader is not ruling well, the Bible says so that they can rule well. So who is responsible for politicians ruling well? The church. So if a politician is not ruling well, the problem should be laid on the doorstep.
ndani na akaweza kumshtaki na treason, mtazamaji wangu, na jambo ambalo lilisababisha uchaguzi kuendelea yeye akiwa ndani, na hiyo ndio jambo kubwa ama hiyo ndio sababu kubwa ambayo nadhani kwamba ilisababisha mtazamaji wangu Mama Samia Suluhu Hassan ama ilisababisha Tanzania kukaibuka na hiyo vita ambayo imekuwa baada ya uchaguzi, kwa sababu watu wengi wa Tanzania walikuwa wanasema kwamba Mama Samia ni kama ameenda kwa uchaguzi mwenyewe, kwa sababu opposition ama mpinzani wake mkubwa ambaye angeweza kushindana na yeye aliweza kumshika na akamweka ndani, na ni kama sasa alienda kwa uchaguzi bila mpinzani hata mmoja, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ambayo ilisababisha Mama Samia Suluhu Hassan kuweza, mtazamaji wangu, ama ndio sababu ilisababisha Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuanzishwa maandamano upande wa Tanzania. So sijui na maoni gani mtazamaji wangu kutokana na hivi mambo ambayo yanaendelea. Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe. Sijui unadhani kwamba Mama Samia anafaa kwenda ICC ama unasema namna gani? Niachie maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa.